Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Tabibu Ramadhani. Leo nimeonyesha ofisi hiyo hapo ambayo mnaiona hapo. Mnakaribishwa sana katika ofisi hiyo. Mkihitaji kufundishwa mengi, mtafundishwa. Hiyo ndiyo ofisi kuu ya Sharifu Ramadhani. Ofisi hii iko Lushoto kwa Makame Kimunyo. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi hii pia. Lakini sasa hivi kama wengi mnavyojua, niko Mwanza. Niko Mwanza, kwa hiyo niko Mwanza kwenye ofisi ndogo. Sawa? Niko Mwanza kwenye ofisi ndogo. Hiyo hapo ni ofisi kubwa ambayo iko Lushoto kwa Makame. Pia nimeonyeshea pete hiyo. Pete hii ni ya dhahabu, sawa, yenye kitu cheupe, kitu cha bahari. Lakini pia nimeonyeshea nguvu za malaika. Kwa nini nimeonyeshea nguvu za malaika? Unapoitengeneza pete hiyo kwa marashi mbalimbali, basi nguvu hizo zinaingia katika pete. Pete inakuwa na nguvu. Kuna pete hii nyingine. Pete hizi ni nzuri kwenye kinga pia na kwenye mvuto, zinaambatana, zina mambo mengi sana mbalimbali, mvuto, kinga hapo hapo, na pia ukikanyaga tego linategua, sawa. Lakini hii imezidi sana kwa sababu ni ya dhahabu. Kwa hiyo imezidi nguvu sana kwa sababu ni ya dhahabu, inawakilisha mfalme wa Kiarabu ambayo tunaita masharifu. Na pia kuna alama hizi ambazo nimeweka hapa na mshumaa nikaweka katikati, sawa. Hizi na maua ambayo nimeweka ndani hapo ni maua ya rozi, pamoja nimechanganya na vitu vingine pia. Lakini hii ni neno lolote unaweza kuomba na Mungu akakupatia kwa kutumia huo mshumaa na hiyo maua ya rozi, sawa. Kwa karibuni sana kwa Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani ili uweze kujitibia maradhi yako. Hayo ni mafusho kwa wale ambao wana mashetani sugu, basi njoo hapa. Una matatizo sugu, njoo hapa. Una nuksi mikosi, njoo hapa kwa Sharifu Ramadhani, wasiliana naye hata kama wewe uko mbali, uko nchi za nje, wasiliana naye uko huko, anaweza kutandika vitu na pia vitu vibaya vikavutwa. Hayo pete hapo ambapo unaiona ni ringi, ni pete ya ajabu pia, na kuna pete hii hapa ambayo nilishawahi kuielezea hapo mwanzo. Sawa, nishawahi kuelezea hapo mwanzo. Ikiwa wewe una matatizo, una nuksi, mikosi na uko mbali na Sharifu Ramadhani, basi mimi nakushauri wasiliana na Sharifu Ramadhani, mpe jina tu matatizo yako. Hata kama mguu umejaa mweusi, utaona tu vitu vinavutwa. Yeye yuko mbali, wewe uko mbuko, hivi vitu vinavutwa, mguu unatulia, unaona mguu wako unanyoya. Hayo ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia akiwa tumboni mwa mama yake. Sawa ndugu zangu, lakini pete usizikose. Pete ni mvuto, na katika dunia sasa hivi wengi wanachukua sana pete, wengi wanavaa sana pete kwa sababu wamejua siri kubwa ya pete. Zamani walikuwa wengi hawajui, lakini siri kubwa ya pete leo watu wengi wamejua. Ni pete ambazo unaweza ukasoma dua tu na zikawa na nguvu, sawa, ikawa haina haja ya kuichenjia nini sibidamu na nini na nini. Unaweza ukachoma udi wako tu ukaifukiza tu basi, lakini pete hii ikawa na nguvu ya kukinga, ikakupa nuru, ikakupa mafanikio. Na pia mara nani mafusho haya kwa wewe ambao labda umepigwa uchawi, mwingine labda na ndugu yake amepigwa uchawi wa ukichaa na nini, haya mafusho ni mazuri na ni makali mno. Ndugu yangu, karibu sana. Hizo ndo namba za Sharifu Ramadhani, anapatikana WhatsApp. Basi mtafute muda wote na ila usisahau.